Karibu sana katika channel yetu ya Chisa TV Online, ambapo hapa utakuwa ukisikiliza simulizi kwa njia ya sauti na pia kupata makala mbalimbali. Kabla kufanya kitu chochote, ningependa usubscribe channel hii, lakini pia unaweza kubonyeza kikengele cha notification ambacho hicho kitakuwa kikikujulisha kila tutakapokuwa tukiweka video mpya. Kwa leo tutakwenda kuanza simulizi yetu iitwayo Baa Katikati ya Jiji. Simulizi hii imeandikwa na mtunzi mashuhuri Nyemo Chilongani, ambayo itakwenda kusomwa na msomaji wako yule yule Sharif Hamad wa Songea. Karibu sana na tuanze pamoja. Ni majira ya saa 4:30 usiku. Hali ilikuwa ni ya ukimya kiasi. Magari yaliendelea kupita kwenye barabara ndogo ya kuchipukia iliyokuwa ikitoka Magomeni Mikumi kuelekea Mwembe Chai kwa Yaya Huseni. Idadi ya watu ilipungua barabarani. Wanawake waliokuwa kwenye mishemishe zao za kujiuza walianza kuingia mitaani, huku wengine wakiita bodaboda na kuanza kuelekea maeneo yao ya kazi. Vijana waliokuwa wakifanya kazi saluni na hata sehemu zilizokuwa na wingi wa watu, hasa kwenye nyakati za usiku, walikaa pembezoni mwa barabara na kuanza kupiga stori, huku wakisubiria muda kurudi majumbani kwao ufike na kuondoka mahali pa kazi. Wakati huo huo, kwenye baa ndogo ya kisasa iliyokuwa katika mtaa wa Lango la Jiji, Magomeni, karibu kabisa na kituo cha watoto yatima cha Tuwalee na Kuwapenda, kulikuwa na watu wanne waliokuwa wakinywa pombe na kusikiliza muziki uliokuwa ukipigwa kwa sauti ndogo. Baa hiyo haikuwa na wahudumu wengi. Kulikuwa na mhudumu mmoja tu ambaye alikuwa kaunta. Kwa muonekano alivalia shati jeupe, tai na suruali nyekundu, huku uso wake ukiwa na miwani ya macho. Muda wote hakuwa mtu wa kutulia. Alikuwa akitoka pale kaunta na kuelekea kulipokuwa na wateja wale wanne na kuwapelekea pombe na kuendelea kunywa. Pembeni ya eneo baa hilo kulikuwa na magari mawili hivi ambayo yalionekana kumilikiwa na watu waliokuwa hapo baa. Gari la kwanza lilikuwa ni Range Rover SUV nyeusi na jingine lilikuwa ni V8 nyeupe. Zote hizo zilikuwa gari za thamani kubwa na zilimilikiwa na watu waliokuwa na pesa za kutosha. Wateja hao waliokuwa mahali hapo waligawanyika kwa makundi mawili. Kulikuwa na wawili waliokuwa katika meza moja iliyokuwa katikati ya eneo la baa hiyo na wengine wawili walikaa pembeni, huku meza zao zikiwa na pombe kadhaa huku wakipiga stori. Majira ya saa 4:35 usiku, muziki uliendelea kuburudisha kwa sauti ya kawaida mahali hapo. Kila mmoja alionekana kufurahia, lakini wengine walionekana kuwa bize na mambo yao. Mhudumu alikuwa kaunta. Kazi yake ilikuwa ni kuangalia wateja wake kwa namna walivyokuwa wakinywa pombe, na wakati mwingine aliwasogelea na kuwauliza kama walikuwa wakihitaji kitu kingine. Muda ulizidi kusonga mbele na ilipofika majira saa 5:06 usiku ndipo gari ndogo aina ya Toyota Vitz ya kijivu ikasimama karibu na baa hiyo, na ndani ya dakika moja milango ikafunguliwa na wanaume wawili kuteremka. Hapakuwa na mtu yeyote aliyewaangalia. Walikuwa bizi na mambo yao. Watu hao vijana wadogo wakaelekea pale kaunta na kuongea na mhudumu. Walimwambia walihitaji pombe mezani kwao, kwani siku hiyo walikuja mahali hapo kwa ajili ya kulewa tu. Hilo hutaki kunywa sana, alisema kijana mmoja. Huyo aliitwa Idris Maguli, mmoja wa vijana waliokuwa wakiishi hapo Magomeni hospitali. Siku hiyo aliamua kumchukua rafiki yake na kwenda kulewa. Ilikuwa ni mwisho wa mwezi, mshahara uliingia kwenye akaunti yake. Sawa baba askofu, alisema rafiki yake huyo aliyeitwa kwa jina la Edward, na wote kuanza kucheka. Walipomaliza kuagiza, wakaondoka na kuelekea katika meza moja na kutulia. Macho ya Edward ya kutulia yalikuwa akiangalia huku na kule kama mtu aliyekuwa akilikagua eneo hilo. E bwana, ibani kama jela, hakuna hata demu mmoja, alisema Edward huku akivuta viti na kutulia. Baa yenye mademu mieyusho, unaweza kujikuta pesa zako zote zinakwisha kwa kushika makalio yao tu. Hakuna mhudumu zaidi ya ule uchebe, alisema Idris, na wote kuanza kucheka. Mbali na wateja wanne waliokuwa ndani ya baa hiyo, wateja wengine wawili wakawa wameongezeka na kulifanya eneo hilo kuchangamka kidogo. Kwa hapo kukawa na makundi matatu sasa yaliyokuwa na watu wawili wawili. Walikuwa wakiendelea mambo yao kama kawaida. Hapakuwa na mtu aliyejali kuhusu mwenzake. Pombe zilinywewa mahali hapo, huku kwenye kila kundi wakipiga stori tofauti tofauti.
Muda mwingi watu walikuwa wakipita mahali hapo na kuangalia mandhari ya baa hiyo ilionekana kuwashangaza. Kulikuwa na baa nyingi zilizokuwa na wateja wengi, wahudumu wa kike, lakini kwa baa hiyo ilionekana kuwa tofauti kabisa. Kulikuwa na mhudumu mmoja wa kiume tu, tena aliyekuwa akihudumia mwenyewe pombe kwa wateja. Kulikuwa na watu wengi waliotamani kwenda hapo, lakini hawakufanya hivyo. Kuwa na baa bila wanawake ilionekana kuwa jambo la kipumbavu kuliko mambo yote katika dunia hii. Mhudumu njoo, ilisikika sauti ya mzee mmoja. Aliitwa Mzee Mpole. Alikuwa tajiri, mfanyabiashara aliyekuwa akimiliki biashara mbalimbali jijini Dar es Salaam. Mhudumu akatoka na kumfuata mzee huyo aliyekaa na mshikaji wake aliyeitwa Mtalo. Vijana wanakunywa nini wale? Aliuliza mzee huyo huku akiangalia meza aliyokuwa amekaa Idrisa na Edward. Safari na Kestolaga, alijibu mhudumu. Bili yao itakuwa juu yangu. Oh, sawa, ngoja nikawape taarifa kabisa, alisema mhudumu. Haraka sana akaondoka na kuwafuata vijana wale. Alipowafikia kwenye meza ile, akawaambia kile alichoambiwa. Walishangaa, lakini hawakuwa na jinsi zaidi ya kukubaliana naye kwamba walikuwa radhi kulipiwa pombe hizo. Hivyo walikuwa na uhuru wa kunywa walivyojisikia. Unajua ukiwa baa alafu kuna mpuuzi mmoja akakulipia bia, kuwa na hofu sana, alisema Idrisa. Kwa nini sasa? Aliuliza Edward huku akiachia tabasamu pana kwa mbali. Huyo mtu ana mipango gani? Unadhani jeshi la mwanaume linaliwa bure? Alisema Idrisa. Kwa hiyo atahitaji malipo. Haswa! Wote wakaanza kucheka. Baada ya dakika kadhaa pombe zikaongezwa mezani mwao. Siku hiyo walitakiwa kunywa tu, kuyafurahia maisha katika baa hiyo ndogo iliyokuwa ikiwashangaza watu wote waliokuwa wakipita mahali hapo. Ilipita saa 1 hivi, huku ikiwa imetimia majira saa 5:40 usiku. Edward akaonekana kuwa hoi. Pombe ilimchukua na kwa mbali alihisi kabisa hata kutembea singeweza. Nadhani nimelewa, alisema kwa sauti ya kilevi. Umelewa? Umekunywa kwa pupa sana, alisema Idris huku akimcheka rafiki yake huyo kwa kuruhusu pombe kumlevya kwa namna hiyo. Hivi pombe zinalewesha mno, hebu ngoja niende chooni kwanza, alisema Edward huku akiinuka. Kabla kuondoka, Idris akamshika mkono. Sasa unajua mahali choo kilipo? Alimuuliza. Kwani huwa vipo wapi? Wewe ni mgeni, mwambie mhudumu akupeleke, alisema Idrisi. Edward akaanza kupiga hatua kuelekea kwenye kaunta ya mhudumu. Alipofika, akamuuliza mahali choo kilipokuwa. Ikambidi achukuliwe na kupelekwa huko. Kuwa makini, usijisaidie pembeni, alafu mwaga maji ukimaliza, alisema mhudumu. Sawa, akaitikia. Akarudi kaunta na kuendelea na mambo yake. Muda ulizidi kwenda mbele. Watu waliokuwa ndani ya baa ile hawakutulia. Kila mmoja alikuwa busy na mwenzake kwa kupiga stori za uongo za hapa na pale. Edward alikwenda chooni majira saa 5:46 usiku, lakini mpaka inafika majira saa 6:08 hakuwa ametoka chooni humo. Kitu ambacho kilianza kumpa maswali mengi Idris pale alipokuwa. Unajua nini kiliendelea? Ungana nami sehemu ijayo. Hii ni moja ya simulizi nzuri sana yenye kusisimua ambayo itakupa maswali mengi kadiri utakavyokuwa ukizidi kuisikia. Mpaka wakati ujao, ni mimi Hamed Sharif wa Songea. Asanteni sana.